Naitwa Daniel Nyabati kutoka hapa na mji wa Nakuru. Mimi malalamishi yangu ni hii, Kenya haiendi vizuri na mahali imefikia, watu wanaelekea pahali ambapo watu wanajitenga na shida ya wabunge. Wabunge tuwachagua vizuri, kwa hapa kura zetu, tukapea rais wetu kura vizuri, na wote wametutenga. So kwa saa hii kila mtu anaumia. Ukiangalia biashara hapa nje, hakuna mtu anakaribia biashara sababu uchumi ni mbaya. Ningeomba nyinyi wabunge, vile mlitusahau, hata nasi ikifika 2027 hakuna mbunge wala governor tutaweza kushughulikia hapa Nakuru. Ukiangalia katika hapa mashamba yetu hapa, mabarabara zetu hapa Nakuru, kuangalia kutoka Sapa kuelekea paka Freehold huko chini, kiasi ya Freehold, teremka kuja paka hapa Quickmart, hapo mashimo imejaa, kuja Cafe, panda kama unaenda Kabarak, mashimo yote imejaa hizo barabara. Na wakulaumiwa ni nani? Sisi tulikupea kura zetu wewe governor, uweze kuangalia maslahi yetu, na vile uangalie maslahi yetu, tutalalamikia nani? Na wewe 2027 unangoja sisi tukuja tukushughulikie. Sisi hatutakuwa hapo. Wewe fanya kazi yako ile unafanya ya saa hii, ukimaliza sisi hatutakuwa hapo, sababu kama wewe humalizi kazi tutaweza kukuacha. Kama hutafanya, ukifanya kazi mzuri tutakushughulikia. Na patu nikaweza kusema na hii nikirudi upande wa MP. MP tunaona motion yenu mlifanya kwa Gachagua, hatukufurahia. Gachagua tulikuwa naye kwa barabara moja, isaidia chama yetu hapa ya ilikuwa ya UDA hapa Nakuru, tukasukuka hapa ni roho ya siasa ya Nakuru, lakini vile mambo ilipelekwa hatukufurahia. Sasa ukienda katika mlimani huko biashara zimefungwa, ukienda maduka zimefungwa, nyasi zimemea kwa milango sababu biashara ziliharibika. Ukiingia tena katika manyumba ya watu hizi zinajengwa, hizi zinaitwa miradi ya Folders House. Hiyo manyumba tumesikia sasa hapa chini Warrior ndio wanaishi. Ukiuliza Warrior anasema yeye alinunua nyumba. Tunashindwa nani alimuuzia? Kama amenunua nyumba na sisi tunaambiwa ati tunakuja watu wa retirement wakuja wachukue hizo nyumba. Sasa nani anaongea ukweli? Ni watu wa retirement ya wenye watakuja pewa ama ni hao walio wenye wanaishi ndani? Tunataka kuelewa governor ambaye tukuchagua hapa Nakuru. Hizi nyumba siko hapa chini. Tuambie ukweli kabisa. Sababu hao watu ambao wanalita wazazi wetu wako huko ndani na vijana wetu wanafanya kazi kwa serikali, baadaye wanakata hii pesa wakuja wafanye hiyo, wakuja waingize manyumba. Na kama wanaingia, kama hawataingia, suluhisho ni nini? Sababu kama wamekatwa pesa mshahara, wanakatwa hizo pesa na hawataingia hiyo manyumba. So tunataka kujua hii pesa zinakatwa zinaenda wapi kama nyumba zimeshauzwa. Na hiyo pesa ikiuzwa zinasaidia nani na zinaenda kwa nani? Nani alitoa ruhusa hizo nyumba ziuzwe? Sababu tunasikia ati zimeshauzwa. Kuna watoto walienda kuangalia juzi huko, wazee wengine wakasema watoto wetu wameanza kukatwa pesa ya hiyo manyumba, wakuja walitae wakae hizo manyumba. Kwenda kuuliza wanaambiwa hapana, hizo nyumba zimeshauzwa, ziliuzwa kitambo, karibu 3 months ago. Nani ameuza hizo manyumba? Tunataka kujua sisi kama wakaaji wa Nakuru, ili watoto wetu wenye wanafanya kazi tujue vile wanaishi kukaa, wanavyoishi kukaa. Haya, turudi upande wa vijana. Vijana tumewasomesha shule, wamemaliza mashule, sasa hivi wako nyumbani, hawana kazi. Kuna kazi ilikuwa ya vijana mtaani walikuwa wanafanya. Hiyo kazi ya vijana mtaani hakuna. Vijana wako tu wana survive tu huko, wameenda mijengo, hata hiyo mijengo saa hii simiti zimekuwa kali, mabati yamekuwa kali, mafundi ya watu hawajengi sababu vitu imekuwa bei kali. So watoto wetu saa hii wanapita tu wanasurura surura tu, nakuta mtoto ametoka tangu asubuhi mpaka jioni anarudi nyumbani. Wakulaumiwa ni nani? Pesa wakati ilikuwa ya vijana mtaa kwa vijana ilikuwa inasaidia sana, ilikuwa inasaidia sana. Wamama, Linda Mama ilikuwa inasaidia hapa Nakuru. Kama sisi wenyewe watoto wetu wenye tulikuwa tunapata wakati wa Linda Mama kwa Margaret Kenyatta, heko kwa mama, Mungu akubariki na uishi miaka mingi. Wale watoto tulipata wakati wako, tumeshukuru sana. Tulishukuru sababu hakuna mapato yote ambayo mlikuwa mnaitisha sisi, lakini mtushughulikia na watoto wetu wakakuwa salama, wakazaliwa vizuri na hata mama wakafanyiwa operation, iko mmoja wao, na watoto wako na afya nzuri na wako mpaka saa hii. Tungeomba hata hii serikali, nyinyi kama mnataka usalama na wananchi, mfanye vitu kama hiyo, lakini kama wafanyi 2027 watu watakuwa kwa ballot. Na kama ni chama ni hii mtasimama naye, wewe mbunge ambaye uko mashinani na unatarajia usimame na hii chama na ufanyi kazi, na hata watu bado wanangojea waone chama yenye watasimama. Watu wako na mauchungu sana ground, ni kubaya. Wewe mbunge ambaye unafanya kazi kwako, angalia watu yako nyumbani, rudi nyumbani, kana watu yako.
Kama haurudi mashinani uongee na watu yako 2027, nakuambia utaenda nyumbani, ukure hii na ukure ni ya mwisho na hutawahi rudi. Wale wataweza rudi, nikiomba tu labda tu niseme labda wawili watatu, wale tunaoangalia angalia katika Kenya mzima, ambaye tunaona wanasimama na raia. Raia sasa wanalia kila kitu, mahali ni kilio, bila mahali ni kilio. Mimi sitasema mengi, ila tu ni hao tu na tunawaangalia.